Unaongea nini? Nimekwambia hapa duniani hakuna mshauri mzuri kama Mungu. Wewe amini, nakwambia, ukitaka mambo yako yaende vizuri, tafuta ushauri kwa Mungu aliye hai. Nimekwambia hapa duniani hakuna mtu mwenye hekima nzuri kama Mungu. Anasema hekima ya Mungu yapita hekima zote za watu hapa duniani. Hiyo tumeisoma kwenye kitabu kile cha Isaya ya 28 na ule mstari ni wa 29. Sikiliza asubuhi ya leo, ukitaka kufanya mambo yako, tafuta kwanza ushauri wa Mungu. Ameni. Ukitaka kufanikiwa kwenye mipango yako, tafuta kwanza ushauri wa Mungu. Nimewambia Mungu hawezi kukushauri vibaya. Wote waliotembelea ushauri wa Mungu hawajawahi kujuta. Isomee neno ili Mungu akushauri poa. Isomee neno, sikiliza neno la Mungu. Isomee neno, sikiliza neno la Mungu. Fuatilia, mtafute Mungu. Amini, amini nakwambia, Mungu hawezi kukuacha. Nakwambia Mungu hawezi kukushauri vibaya. Nimewaambia duniani hapa kuna mtu anapenda mwenzake afanikiwe. Hiyo amini nakwambia, kufanikiwa kwako mwenye nia njema na wewe ni Mungu peke yake, na hasa unapofuatilia Mungu, na hasa unaposimama upande wa Mungu, hakika Mungu hawezi kukuacha. Asubuhi ya leo, wakati unaenda kazini, sikiliza, Mungu atakutendea, Mungu atakusaidia unapotafuta hekima yake, unapotafuta ushauri wake, hakika hakuna kitakachozuia baraka zako ukitembelea ushauri wa Mungu, ukitembelea hekima ya Mungu. Unataka kufanya biashara, shauri wa kwanza na neno la Mungu. Unataka kufanya kazi, tafuta kwanza hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu yapita hekima zote. Ushauri wa Mungu, Mungu hajawahi kumshauri mtu vibaya. Asubuhi ya leo unaisikia hii neno, asubuhi ya leo tembelea Bwana akakusaidie, Mungu akakuinue. Unashauriwa kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako, Mungu akakutendea mema. Sikiliza vile unasikia hili neno, vile unasikia hili neno, mkono wa Bwana uende pamoja na wewe. Unashauriwa, simama upande wa Mungu, sema amen.